Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa elimu kutoka ofisi ya kanisa la waadventista wasabato division ya Afrika Mashariki na Kati, Dr. Andrew Mwangi Mutero, katika ziara maalum iliyofanywa ndani ya jimbo hilo.
Wito wangu kwa walimu ni kwamba majukumu ambao wamepatiwa na kanisa hili waweze kufanya majukumu yao kwa kujitolea na kwa bidii, ili tuweze kuwatayarisha watoto ambao wamekuja katika shule zetu kwa ajili ya maisha katika ulimwengu huu na pia katika maisha ya ulimwengu ujao.
Kwa upande wake, Bi Devota Shimbe, mkurugenzi wa elimu kanisa la waadventista wasabato jimbo kuu la kusini mwa Tanzania, amesema lengo la ziara hiyo ni kukagua ubora wa elimu na kuwatia moyo watendakazi wa taasisi hizo.
Lengo la ziara yetu ni kuweza kutathmini ubora wa taasisi zetu zinazoendeshwa kwa jina la Waadventista wa Sabato. Lakini pamoja na kutathmini ubora huu, tunatathmini pia huduma zinazotolewa kwa wanafunzi pamoja na watumishi wanaoendesha hii huduma ya elimu katika taasisi zetu. Lakini kingine ni kuwatia moyo na kuwaambia kwamba hawako peke yao, wako katika kanisa la ulimwengu ambalo pia linaendesha taasisi za elimu. Kwa hiyo uwepo wetu hapa katika shule hii ya Mbeya Adventist Secondary School ni kwamba tumeanzia katika shule ya msingi ya Mbeya Adventist Primary School ambayo iko pale Iganzo, na hapo tulipomaliza hapo tulienda pia katika shule ya Ndembela Adventist Secondary School ambayo iko kule Tukuyu.
Naye Mwalimu Brown Oswald Bukuku, mkurugenzi wa elimu kanisa la waadventista wasabato jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, amesema ugeni huo umewatia moyo watendakazi wa taasisi hizo katika kuwafanya wanafunzi wafanye vizuri katika masomo yao.
Tumepata ugeni wa wakaguzi kutoka Jimbo Kuu la Kanisa Ulimwenguni, General Conference, na Dr. Andrew Mutero, mkurugenzi wa elimu katika division yetu ya East Central Africa Division, ametutia moyo sana na kwa kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanafanya vizuri katika masomo yao kama ambavyo wamekuwa wakifanya, lakini ametutia moyo kufanya vizuri zaidi. Amewatia moyo watumishi pamoja na walimu kufanya kazi zao kwa weledi ili watoto hawa waweze kufikia ndoto zao. Lakini pia ametutia moyo kuendelea kuboresha miundombinu mizuri ambayo ipo ya madarasa, mabweni pamoja na makazi ya watumishi. Ninaomba wazazi walete watoto kwa wingi katika shule zetu, shule yetu ya Ndembela Adventist Secondary, shule yetu ya Mbeya Adventist Secondary, lakini pia shule yetu ya Mbeya Adventist Pre and Primary School. Karibuni sana.